Ratiba ya mazishi, msiba unaenda Kongo, lakini bado familia haijatuambia kama mazishi itakuwa siku gani, lakini maiti itaenda nyumbani kwetu.
Na kwa kijiwe yeye ndo ilikuwa kete yangu, niseme hivyo. Maana kidogo kwa mwili tulikuwa tumeendana, nywele kama mimi, dai ni hivyo tumempoteza.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji wa Sadi TV? Hapa ni media yako janja, ni kusifanya kusubscribe, kushare, kulike na comments ili ushiki janja na sisi. Hapa niko na vijana wenzangu wa KA pamoja na mama yetu ambaye ni mama de village hapa. Itambulike kwamba kijiji cha KA tuko na simanzi kubwa kwa kuachwa na kijana mwenzetu ambaye amekwenda kufariki na amefia huko Burundi, Bujumbura. Labda tungetaka tujue mengi sana na ratiba ya mazishi itakuwaje kutoka kwa mama de village. Labda nianze kwanza na mama yetu hapa. Shikamoo mama.
Marahaba.
Ujambo?
Sijambo.
Uko sawa kabisa mama.
Niko sawa.
Labda niseme pole sana kwa msiba.
Asante, poleni kwa sisi wote.
Asante sana. Labda ndugu zetu ambao wako sehemu mbalimbali tofauti tofauti na hapa Nyarugusu kwetu, ambao wako Marekani, Canada, Australia na sehemu zingine ambazo watufahamu, wangetaka kufahamu ratiba ya mazishi ikoje, mazishi ya ndugu yetu ambao amekwenda kutuacha.
Ratiba ya mazishi, msiba unaenda Kongo, lakini bado familia haijatuambia kama mazishi itakuwa siku gani, lakini maiti itaenda nyumbani kwetu.
Niseme asante sana kwa Mama de Village kwa kutupatia ratiba kidogo ambayo tutaenda nayo na msiba, na kama mlivyosikia amesema ya kwamba msiba utapelekwa DRC ambapo ni nyumbani kwa marehemu. Labda niongee kidogo hapa na kaka mkubwa naye. Kaka jambo.
Jambo.
Unaendeleaje kaka?
Shwari.
Niseme pole sana kwa msiba.
Tumeshapoa.
Okay, labda baada ya kupokea taarifa kijana mwenzetu ambaye ametuacha, wewe kama wewe umejifeel vipi labda?
Kweli ni majonzi makubwa, maana ni kijana mwenzetu ambaye tumezoeana. Ni hivyo mwana kijiwe mwenzetu.
Okay. Labda alikuwa anatambulika kwa majina kama majina gani vile?
Haswa sana Issa.
Issa.
Na kwa kijiwe yeye ndo ilikuwa kete yangu, niseme hivyo. Maana kidogo kwa mwili tulikuwa tumeendana, nywele kama mimi, dai ni hivyo tumempoteza.
Niseme pole sana kwa wanakijiji wa kwa kumpoteza jamaa, maana pia nilisikia alikuwa ni fundi cherehani.
Ndio. Ndio. Kwa upande wa ufundi cherehani sitoingia sana huko, tulimtambua kama mwanakijiwe mwenzetu. Pia tumepoteza shabiki mkubwa wa KM Tetezi kabisa. Kati ya mashabiki ambao tulikuwa nao wa nguvu alikuwa miongoni, tumepoteza. Ndio.
Tuseme kwa kupata mwingine wa kuziba pengo lake itakuwa ni vigumu sana.
Inategemeana, tuseme ni hivyo.
Okay, labda mimi niseme pia shukrani kwa kuona vijana wa KA wanashirikiana kwa kila hatua, kwa hali na mali, kwa kukusanya kuni kwa sababu ya kuhusika na mambo ya mapishi mapishi pale. Cause niseme vijana wa KA wameungana, wako kimoja sana.
Ndo sifa yetu niseme. Na aliyekufa au aliyefariki ni kijana mwenzetu, mwanakijiwe mwenzetu. Kwa inatupasa tushirikiane, mwanajamii ametutoka na ikiwa ametutoka ni pengo ameacha. So inatakiwa tuoneshe ule umoja ambao tulikuwa nao, upendo, mambo kama nayo ndugu yangu.
Labda jamaa ambaye amekwenda kutuacha alikuwa tayari ana mke na watoto au vipi?
Ndio, ameacha familia.
Labda kwa ninyi vijana wenzake hapo mnapangilia na mnafikiria kufanya kitu gani kwa mke wa marehemu ambaye
Kweli hilo lipo, ila tuseme kwamba si kitu cha kujinadi au tuseme kwamba tutafanya hichi. Hapana, maana msaada kama msaada huwa utangazwi. Sawa? Kingine ni kwamba tuelewe tumeachwa na tayari tumeachwa, ni kitu kwanza tukae chini tuomboleze pamoja na familia, marafiki na jamii kwa ujumla. Mengineyo yatatokea baadaye.
Labda kwa program ambayo imetoka kusema kwamba marehemu atapelekwa DRC kwenda kufanywa mazishi huko, labda kwa vijana wenzake ambao wangetaka kuomboleza kwa pamoja, mtafanyaje hapo? Je, mtakuwa na wajibika hapa nyumbani kwake au vipi?
Niseme kwanza hilo limetuumiza sisi. Tuseme kulingana na majonzi ambayo tunayo, tulipendelea sana na tulitamani mwili wa kijana mwenzetu huje hapa kambini ili Tustiri mwili wake, tuagane na mwili wake, tuagane na marehemu, maana ndo niseme siku ya mwisho. Lakini imebidi kuwa hivyo, inatokana na niseme hela imekuwa kidogo na vitambulisho vya kutoa mwili kwenye nchi nyingine kwenda kwenye nchi nyingine huwa ina process kubwa sana. So ndugu yangu, kulingana na hilo niseme hatujafurahiwa, maana ilitakiwa kabisa sisi kama wenzake vijana ilitakiwa tuagane na mwili wa ndugu yetu.
Okay, labda kwa magonjwa ambayo amekwenda kumpelekea umauti, labda jamaa aliumwa sana kipindi cha muda mrefu au imekuwa tu emergency?
Ndugu yangu, huko nisiguse sana, maana yawezekana mimi sijui. Kwa ufupi sijui, maana tumepata tu taarifa ya kufa kwake. Mimi nisiwe mwongeaji sana kuwa tulisikia hili na lile au kilichopelekea kumletea umauti ni nini, hatujui.
Maana
Tutajua baada ya familia kutupatia kulingana na risala ambalo watakaloliandaa
okay, na imekuwa kushangaza sana maana taarifa sisi sote tumepata ghafla, kama ulivyopata ghafla, hii jamaa ametuacha na mimi nimepata hivyo hivyo. Da, inaumiza sana.
kabisa.
Okay. Bana niseme pole sana. Na muda wote ulikuwa nami mtangazaji wako Detwaga Bivni Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, na wajanja wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananitaga Zenshen. Siku hizi wabembe wanapenda kuniita Mr. Kasongo Speed Turbo ya V16. Kwa mitambo ya kamera niko na Mason OG, unaweza kumuita Mr. Professor. Tukutane next day. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.